Kuwa anaoa na kuolewa kwenye kijiji changu cha MTAKUJA, atakuwa analeta ng'ombe mbili, mbuzi mbili.
Huku mwanzoni tulikokutuma unalipwa ujira wake, unalipwa uzima wa milele, lakini pia nako kule unalipwa uzima wa milele.
Siwezi nikakubaliana na upumbavu wako.
Mimi ni mpumbavu?
Yes.
Mimi ni mjinga?
Yes, wewe mpumbavu.
Baba, nasema navunja zote nguvu za Ibilisi na haribu yote mipango ya shetani. Nasema wewe pekee kapata kupata tena mimi.
Ngoja nikufundishe kwamba sina akili, si ndio? Ngoja nikufundishe watu.
Eti nini?
Bora wangekubeba wewe kambuzi kale wakaache.
Do not fear what can only kill your body, but fear what can kill both the body and soul, which is God.
Wewe ndio Mungu. Wewe ni Mungu.
Twende tukanisaidie kumua chifu.
Kumua chifu?
Ndio, kwani nini kinakushangaza? Twende tukanisaidie kumua chifu.
Afu nyonyoa, unaenda wapi na kuuliza?
Naenda kunyonyoa.
Ili jini nahisi limekosa adabu. Bora akuchukue wewe.
Na zawadi nitakayowapa. Haya sasa wote nawabadilisha kuwa ng'ombe.
Huyu amekuwa, huyu ndo anayekosea adabu watumishi. Anatuchafua watumishi.
Nina hasira. Nina hasira tena mimi nina hasira hapa kijijini cha MTAKUJA.
Nendeni mkamlete Sheura na watu wake pamoja na Mungu wao, mumlete hapa sasa hivi.
Wewe pekee ni mshindi, wewe pekee unaweza, wewe.